Hiki ni chumba cha mionzi maalum kwa maana ni ya X-ray. Tuna mashine ya kisasa kwa maana tuna wagonjwa tunawapokea mbalimbali wakiwa na shida mbalimbali. Kama tunavyofahamu, hii ni hospitali ya utengamao ambayo ni Inuka Rehabilitation Hospital. Kwa hiyo tunampokea mgonjwa, akishaingia katika mazingira yetu ya chumba hiki, ataonana na mtaalamu, atapewa masharti na anatakiwa afuate maelekezo nini cha kufanya. Tutampokea mgonjwa kama inavyotakiwa. Huyo mgonjwa akiwa kama ni yeye peke yake, tutamchukua vizuri, tutamweka katika ile eneo husika ambalo ndio sehemu ambako mionzi ambako inakotoka, na kama akija na ndugu, basi kuna mavazi maalum ambayo anatakiwa huyo ndugu aweze kuyapata.
Kuathirika na mionzi, basi ili ni vazi special ambayo anatakiwa livae, ambalo yeye litamprotect ile mionzi ambayo mgonjwa anaipata yeye asiweze kuipata. Kwa hiyo hili ni vazi special kabisa ambalo relative inatakiwa livae kwenye muundo huu.
Baada ya hapo, mpiga picha wetu yatakaa eneo lingine kabisa ambalo kunakuwa na eneo ambalo linamzuia yeye asipate hiyo mionzi. Kwa hiyo atatoa maelekezo na kuna mic special ipo kwamba mgonjwa anatakiwa nini cha kufanya, aidha abane pumzi au anyoshe mkono au kifua aweke fulani. Kwa hiyo X-ray tunapiga kutokana na aina ya X-ray jinsi ilivyo, lakini na style jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo tutampa maelekezo.
Mashine mpya. Kwa hiyo kama picha la kifua, tunamwambia mgonjwa moja kwa moja anakuja aina hii husika ambayo unaiona. Hii ramani michoro ambayo inakuwa imechorwa. Mgonjwa kifua chake inatakiwa kikae katika haya maeneo, na ile calibration ambayo itatoa mwanga wa picha itakuja moja kwa moja katika haya maeneo. Kwa hiyo mgonjwa X-ray akija moja kwa moja atatakiwa kushika hii plate na hii film, na kifua chake na kidevu kitakaa hapa katika eneo husika. Kule nyuma kunakuwa na mwanga ambao wenyewe utaonyesha moja kwa moja kutokana na ile mashine ya X-ray itachukua picha moja kwa moja ambayo itasomwa kule moja kwa moja kwenye kompyuta. Kwa hiyo mgonjwa wetu tunapomwambia aje kupiga picha ya kifua, kwa maana hii wakati tunakuwa tumesha iseti, itapanda juu na kidevu kitakaa maeneo husika. Kwa hiyo picha itapigwa kutokea nyuma kuelekea mbele ambayo tunaita posterior anterior. Na mara nyingi hizi picha zetu za kifua tunamshauri mgonjwa awe na bana pumzi, kwa maana ni kupunguza ule ukubwa wa moyo. Asipobana pumzi ni pale baadaye unashangaa mgonjwa analetewa picha X-ray, ana mbona huu moyo umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo kumbe sivyo kama inavyotakiwa. Kwa hiyo lazima mgonjwa umpe ushauri, uminstruct kwamba abane pumzi, pumzi avute kwa ndani. Baada ya hapo akishapiga kule kuna mic ipo kule. Kwa hiyo akiambia mgonjwa bana pumzi, anakuwa anaelewa kwa sababu imeshaunganishwa na hii ndio mic ambayo ipo ya kisasa kabisa. Hapa unawasha. Kwa hiyo mgonjwa kule, daktari akisema tunaomba ubane pumzi na sasa napiga picha, naomba jiandae usijitikise. Kwa hiyo sauti ataipata mgonjwa kupitia maeneo haya, kupitia hizi speaker zetu bila shida. Na hii ndiyo stabilizer, kwa maana umeme wake unakuja, unaweza kushangaa umeme unakuja mzuri, unakuja mbaya, ili kusudi mashine yetu hii ya X-ray isipate shida na isiungue. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha na control kiasi kile cha umeme kinachoingia na kutoka kiendaye na sawa. Na uzuri wa hii mashine ni kubwa sana, kwa asilimia kubwa tunatumia generator. Kwa hiyo mfumo wa umeme ambao unaonekana wa TANESCO nguvu yake ni ndogo sana, kiasi ambacho inashindwa kuendesha na hii mashine yetu ya X-ray. Ikiwa imepigwa kwa madaktari, kwa hiyo kila daktari ataiona picha yake baada ya mpiga picha kuchukua picha vizuri, na mgonjwa atapata picha yake vizuri. Lakini pia tupo huru kwa mgonjwa ambaye anahitaji picha yake, pia tutamwambia kama na simu kubwa smartphone ataichukua picha, tuendelee kumsaidia mbele ya safari. Tunashukuru kwa utambulisho huu mfupi. Asante sana.